Viongozi wa Jubilee wakiongozwa na Naibu Rais William Ruto wamekashifu ghasia zilizotokea katika mkutano ambao kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula alitangaza nia yake ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu ujao. Ruto alimtaka kiongozi wa CORD Raila Odinga kuwajibikia matukio hayo yaliyotokea katika bustani ya Muliro huko Kakamega. Kadhalika, wananchi walitoa maoni tofauti kuhusu uwezo wa Wetangula kuongoza Kenya.
Politics that is based on confusion or hatred or division or violence. That is not going to take our country in the right direction.
The signature of CORD from the beginning has just been about unplanned, disorganized hooliganism, violence. That's what defines CORD.
Na mimi nataka kuwashukuru huko Kakamega, niwaambie watu wasifikirie kiwanja ni ya ODM. Wananchi wameanza kujua na kuamua ya kwamba sisi tunataka maendeleo. Mahali maendeleo iko na Uhuru Kenyatta, mahali maendeleo iko ndio watu wote wanataka kuingia.
Hata ningependelea sana upande wa koti wangechagua Wetangula asimame awe Black Pie na President Uhuru.